You love to sing, sing. You love to dance, dance. Oh baby, sing for me. I sing for you. Oh baby, dance for me. I dance for you. You love to sing, sing. You love to dance, dance. Oh baby, sing for me. I sing for you. Oh baby, dance for me. I dance for you. On dit quoi? Comme ci, comme ça. On dit quoi? Comme ci, comme ça. Nzokande oyaki konyangola motema mwa ngai, etikali vide pe maboko polele. Papa. You love to sing, sing. You love to dance, dance. Oh baby, sing for me. I sing for you. Oh baby, dance for me. I dance for you. On dit quoi? Comme ci, comme ça. Coup de foudre nga naboyi, naboyi kokrake mbala mosusu. Papa.
Yes, balozi, hivyo ndio vile tunasherehekea one nation, one people, one destiny. Kenya ni moja.
Come on, come on, come on, come on, come on, baby. I love you, I miss you, I kiss you, baby. Mavungo betela ngambo. Bamama Château Rouge, totelema toningana. Sekwe. Ana Luboloko. Bek na kati ya studio Makadam. Kunta Kinte Salad.
Yes, it is called One Nation, One People, One Destiny. Eh? The nation called Kenya. Eh? The nation called Kenya. One people. One people, one nation, one destiny. Eh? Hivyo ndio vile sisi kama Jamhuri ya Kenya tupo. Jamii ndogo ndogo 40 na kitu imeunganishwa ikakuwa jamii moja kubwa inaitwa Kenya. Na tuko na zile vitu tunaitwa nembo za kitaifa, our national symbols. One of them ni national anthem. Balozi, nakuuliza tu balozi, wewe unajua kuimba national anthem? Stanza ya kwanza, stanza ya pili, stanza ya tatu, kwa English ama Kiswahili, ama kwa Kiingereza na Kiswahili zote? Na do you know how to sing? Balozi, by the way, hii sasa nauliza tu kwa upole, unajua kuimba wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, eh? Wewe maka unanisikiza, do you know how to sing the East African anthem, huh? Balozi? So sisi kama taifa tunasherekea one people, one nation, one destiny, isipokuwa tuko na changamoto zetu kama Wakenya jamani. Lakini umoja ya mataifa, umoja ya kitaifa ni swala nzito sana, swala nzuri sana. Oneness, eh? One people, one nation ni jambo nzuri sana balozi wangu, kwa sababu umeona mataifa yenye wako na vurugu jamani, eh? Vurugu jamani, we angalia tu wakati wa COVID-19. Hebu weka tupige tu reflection kidogo. Sijui mtazamaji wangu, COVID-19 2020, part of 2022, ilikupata ukiwa wapi na ulikuwa na umri gani? What kind of work were you doing? Ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu hii kitu ilikuwa inaitwa COVID-19 alitu COVID kabisa 19, sijui walitoa hii jina wapi. Kina Ngware daktari, mtatuliza hii COVID na saa hii ingine imetokea inaitwa mpox. Hizi maviral diseases zinatokaga wapi, eh? Nakumbuka hiyo wakati mi nilipigwa pingu, mimi wakati wa COVID nilipigwa pingu, na wakati wa COVID-19 people lost jobs. Nilipigwa pingu kwa sababu eti nilipatikana sina barakoa, eti ninahatarisha maisha yangu na maisha ya watu wengine pia, nikapigwa pingu. Ubaya huyo polisi alikuwa anataka hongo, mi nikamwambia mimi silipagi hongo, mimi hongo silipagi, twende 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 hiyo Central Police. Wapi, eh? Tunapambana na COVID-19, wewe unanipiga pingu, eh? Pingu juu sijavaa barakoa. Imefanya wewe sikufika Central. Jamaa alikuta mimi ni mgamu kwa pesa, nitoe pesa mpaka pesa ya kwenda kununua unga ya chapo nipee polisi, eh? Eti juu sijavaa barakoa, na barakoa eti nimeteremsha tu, iko hapa. Balozi, tazama hapa, iko hapa, si eti hakuna, iko hapa. Polisi kwenda huko, eti barakoa, eh? Leo sasa ninaguza example ya COVID-19 kwa sababu ilikuja na kitu inaitwa curfew. Eh? Ilikuja na kitu inaitwa curfew. Na unajua curfew inatokana na executive order ya rais wa taifa la Kenya baada ya ile body inaitwa National Security Council kukutana pale na bunge kupitisha tuwe na curfew. Eh? Tuwe na curfew. Hiyo inamaanisha kwamba serikali iko na mikono tatu. Ofisi ya rais inaitwa executive, na hiyo ofisi ingine inaitwa mahakama, na hiyo ofisi ingine inaitwa uundaji wa sheria. Hizo arms tatu, na uwache the fourth estate, arm tatu ya government inaitwa media, inaitwa the fourth estate. Bila media, by the way, hii society iko kwa blackout. Wewe ona tu vile nchi ya Tanzania wamefunguliwa tu internet jana, stima pia ikarejeshwa, sijui hiyo jana, mambo ya stima wajaongea, lakini Tanzania was in blackout for 3 straight days. 3 straight days, no electricity, no internet. Balozi, ndio utajua ya kwamba hii kitu inaitwa huru ama freedom ni swala muhimu. Naongea hivyo kwa sababu wakati wa COVID-19 Polisi wakikupata tu nje hapa saa 1, juu curfew ilikuwa inaanza saa 1, hiyo ni mbio ya kwenda nyumbani, mbio. Na unakuta ya kwamba unaenda kwa duka hakuna airtime, unaenda kwa duka hakuna unga, unaenda kwa duka hakuna sukari, unaenda kwa duka hakuna basic commodities, basic. Wachana na mambo ya fashion sasa. Wachana na mambo ya fashion. Ukienda mpaka nchi ya Italy, money became useless, kwa sababu watu walikuwa wanatupa pesa, kwa sababu you could not go beyond your borders. International border, border ya Kenya na nchi nyingine ungeenda. Kila mtu alikuwa anakaa kwa taifa lao, kwa sababu unakuja nchi yao kuambukiza ugonjwa, unakuja nchi yao kufanya nini? Nchi yao unaenda kufanya nini? Taifa lao, eh? Tuko wagonjwa, eh? Hatuhitaji pesa, tunataka uponyaji. Na hii balozi inatupeleka kwa mtazamo moja ya curfew. Curfew tu example ya COVID-19. Hakuna kutoka nje kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Indoors. Indoors. Ilikuwa na term inaitwa you must work from home. Kazi unafanya kutoka nyumbani. Kazi unafanya kutoka nyumbani. Makanisa imefungwa, mamoski imefungwa, mahakama haifanyi kazi. Ndiposa hata mahakama kutokana na challenges za COVID-19 ndiko wakakuja na kitu inaitwa Zoom court sessions. Hii COVID-19 ilitufunza mambo. Mtu kaa na pesa yenu, hatutaki pesa. By the way, kuna wakati nafika, we just need peace, we just need good health, we just need basic commodities, food, shelter, clothing. Mambo ya beauty unapeleka wapi? Mungu vile alikuumba, you are beautiful enough, you are handsome enough. So hii ingine, hii ya cosmetic, watu hawakuwa wanajali hizo. Watu walikuwa wanataka tu uhai peke yake. Uhai peke yake. Na kulikuwa na magonjwa hapo kando inaitwa opportunistic diseases. Eti wewe kama uko na zile terminal illnesses, alafu kuna zile inaitwa opportunistic diseases, wanazia company inakupeleka mbio. So wewe mwenye uliunda COVID-19, wewe nyinyi mnajijua kama mliunda hii disease. Na wakasema ya kwamba hapa Afrika watu watakufa, wakaleta mabody bags ng'oo, mabody bags ng'oo. Hatukukufa na hatukufi. Hatukufi kwa Kenya, hatukufi. Ndiposa nikirudi nyumbani sasa, swala ya one people, one nation, one destiny, sisi kama jamii ndogo ndogo 40 na kitu ikawekwa pamoja ikabuni nation called Kenya. We have to embrace this nation called Kenya. Kuna zile vitu inaitwa nembo za kitaifa, mojawapo ikiwa ni national flag. Wewe hii national flag ya Jamhuri ya Kenya unaienzi kivipi? Na balozi, unajua rangi gani ya flag iko juu, gani iko katikati, gani iko chini? Rangi gani? Na maana ya flag ni nini? Hii ni nembo ya kitaifa, inatuunganisha, tunakuwa jamii moja, taifa moja, watu moja. Ukienda hata kwa makaunti sasa, na umejua motto tena ya Kenya, motto ya Kenya, the vision of Kenya ni harambee. Hii ilikuwa coined wakati wa ukoloni na inamaanisha umoja ama togetherness we succeed. Yaani kwa pamoja tunafaulu kama jamii ya Kenya. Harambee. Wakati wa Kenyatta ulikuwa unajibu harambee ho, harambee ho. Alafu wakati wa nani, hayati Mzee Moi akakuja harambee Nyayo. Na umejua Nyayo ni kufuata nyayo za Kenyatta. Moi being the vice president of Kenyatta, yeye akasema kwamba katika hii uongozi wa Kenya, na umejua Mzee Moi alichukua hatamu ya uongozi when Kenyatta died in 1990, 1978. So kikatiba by then, deputy ama naibu rais, vice president by then, sahii ndio tuko na deputy, alikuwa achukue hatamu ya uongozi for 3 months, hiyo ni 90 days, alafu uchaguzi ufanywe. So Moi akawekwa pale na kina AG Njonjo. Moi akakaa kwa kiti 24 good years.
So nilikuwa nasema one of the uniting factor of a nation ni national flag. Ndiposa unaona wiki tu chache zilizopita kuna kijana moja kutoka taifa jirani, siku tu ile ya game kule Nairobi, anakanyaga bendera ya Kenya. Anakanyaga kanyaga bendera ya Kenya. Aliona kile kanga aliona. Aliona kile kanga aliona mpaka akakosa nini, manyoya kwa shingo yake. Aliona, alishikwa akashtakiwa. Wengine wanatetea eti juu ni under 18. Under 18 pia wako na kesi koti yao. Under 18 pia wanashtakiwa kwa sababu anafanya makosa. How do you joke with the national flag, eh? So this is one of the national symbols za Jamhuri ya Kenya. Balozi, kama hujui kuimba wimbo wa taifa ama kama umesahau, umejua sahii tumepiga mahustle mpaka unaona tu, nasema hivyo kwa sababu juzi nimekuwa kwa graduation one of my daughters, ha? Alafu unakuta ya kwamba wimbo wa taifa inaimbwa, wazazi wamenyamaza, wengine tu wanapiga tu mdomo. Naam, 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 hawajui. Wacha ifike ya jamii ya Afrika Mashariki sasa ndiye ajui kabisa. So take time, balozi wangu, jifunze wimbo wa taifa, jifunze wimbo wa Afrika Mashariki. Siku moja unaweza ingia kwa interview, unaweza kuwa unataka kupewa job fulani na mkubwa mmoja wa serikali ama anybody who is patriotic, atakuambia, "Ebu uniimbie tu stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa la Kenya." By the way, ulikuwa u-earn 30,000, 40,000, job itaenda hivyo kwa job interview moja, na ninakutabiria utaambiwa ya kwamba imba national anthem, ukose juu hujui ama uharibu, kazi imeenda. Utaambiwa imba wimbo wa Afrika Mashariki, ukose. E Mungu linda jumuiya ya Afrika Mashariki, ukose kuimba, my friend, job itakuwa imeenda, utakuwa umekosa nafasi ya kazi. Eh? One of the national symbols again is our national seal. Eh? Unajua kuna seal ya government ile iko na simba. Hiyo ndio nguvu na authority ya Jamhuri ya Kenya. That's a sign of national unity ya Jamhuri ya Kenya. That's a sign of national unity ya Jamhuri ya Kenya. Unaona tu, hiyo inapatikana kwa government documents. Inapatikana kwa government documents peke yake. Kutokana na hii Jamhuri ya Kenya, kutokana na hii katiba yetu ya 2010. So unakuta ya kwamba, balozi, we need this country called Kenya. Tunahitaji hii taifa inaitwa Kenya. We uko katika county number 001 Mombasa, mpaka tufike county number 047 Nairobi City County. We need this nation called Kenya. So wewe mwenye unanitazama wakati huu, anything you are doing, najua sahii unapiga hustle yako, uko katika shamba, uko katika biashara, unasafiri pale, but make sure chenye unafanya una hustle kwa kuleta mapato kwako na kwa familia yako, kwa sababu responsibility yako namba moja ni kutunza familia. Wewe mwenye baba umetoroka nyumbani kwako, umeenda kutunza watoto, umeenda kutunza somebody elsewhere, ume neglect watoto, una abuse hii umoja ya Wakenya. Kwa sababu hatungekuwa na hii watoto kwa barabara hapa in the name of street families and street kids kama kila mtu alikuwa anachunga jamii yake sawasawa. Nasema hivyo kwa sababu not all street children eti wazazi wao wamekufa. Sio kila mtoto mwenye ako barabara eti wazazi hawako. Wazazi wengine wako, ha? Wazazi wengine wako, wengine wako hata mpaka kwa payroll, lakini ameneglect bibi, ameneglect watoto wake, wanatembea hii barabara hii, hii Nakuru hii, hii Nakuru hii ndio naongea hapa hapa. Kuna wazazi wako hai, watoto wako barabara. Kuna watoto wako barabara kwa sababu wazazi ni wakali kama pilipili. Mzazi wewe ujue ya kwamba mtoto pia ako na stress yake. Wewe pia kama mzazi uko na stress yako. Hata watu wakiamuka asubuhi, usiletee watu mamoods zako. Ndio posa ililetwa kitu inaitwa kuamkwana. Asubuhi haitakani watu waongee sana, but greet somebody na ishie hapo. Mastori mingi maasubuhi, ukiona mtu anapiga story nyingi sana asubuhi, those are indicators of some abnormality.
Asubuhi watu wametoka kwa usingizi, inatakana watu wamerelax. Uongei mingi. Kama ni wewe ni kuunda breakfast, unda breakfast. Kama ni kuunda nyumba, unda. Yani responsibility yako kwa nyumba hapo nyumbani hapo asubuhi, fanya hiyo. Mambo ya kuweka watu na maneno mingi asubuhi, a a. Weka redio, watu wasikize redio 89.2 FM, redio yetu. Usikie Triple M asubuhi. Eh? Usikie Shadrack Pastor akihubiri. Usikie uchambuzi wa magazeti. Usikie matukio kutoka hapa na pale na Triple M 89.2 FM. Akiisha hapo umeingia kazi sasa, ni hustle yetu, unaingia na OJ mwenyewe katika hustle yetu mpaka saa 7. So unasikiza vile tunaleta hizi maneno, tunapiga hii show pamoja. So wewe watoto wako wako barabara, ujui sahihi, na wewe umeenda unatunza watoto ya mwanaume mwingine in the name of love. Eti umewacha kwako, umeenda ukapenda mwanamke mwingine, unatunza watoto, because umejua mwanamke ukimpenda anakupeaga condition. Mimi niko watoto wanne, ukinipenda unanichukua na hawa wote. Wagani hao? Wa kwanza. Nani tena? Wa pili. Nani tena? Wa tatu. Nani tena? Wa nne. Ukiongeza na bibi, wa tano. So you are taking care of five people, na kwako umeneglect, na kwako umewacha watu watatu, bibi yako na watoto wako wawili. Wewe umerogwa, kichwa yako iko mzuri kweli? So ili tuwe one people, one nation, one destiny, lazima kwanza familia kama the basic unit of the society itunzwe. Taifa itakuwa na nguvu kama familia imechungwa. Wewe mwenye umeneglect family yako, unafanyia hii taifa inaitwa Kenya a lot of injustice. Unafanyia Kenya a lot of injustice. So leo piga foleni moja kwa moja, rudi nyumbani. Kama ni gari sacco gani, panda moja kwa moja uende uambie mama, "I'm very sorry, tulikosana, lakini hatua yenye nilichukua si nzuri na imetufikisha hapo." Hata baba wa taifa kama Ruto, kuna vitu zingine inatakikana aombe msamaha. Unakumbuka kama ile ya Finance Bill 2024, ilibidi Rais Ruto a withdraw hiyo kitu. So kama baba wa nyumba pia, ili taifa hiyo inaitwa nyumba, hii taifa inaitwa Kenya, kuna vitu inatakana withdraw. Kama umekosea mama, omba msamaha. Umekosea watoto, omba msamaha. I know ni ngumu kwa Mwafrika mwanaume kuomba msamaha, lakini msamaha ingine haikuji tu kwa gesture eti umeenda umeleta carrier bag ya yellow na vitu imejaa ndani. Ongeza na hii kinywa yako, then hiyo apology itakuwa na nguvu, na mama atasahau hiyo story, mzee atasahau hiyo story, na tutaendelea, watoto watasahau, na family itakuwa inaendelea nzuri. Naongea hivi kwa sababu tunaingia katika ile stretch inaitwa elections 2027, eh? Na naona kuna alignments and realignments ya political parties, ya coalitions tofauti. Chama cha ODM ndio hii. Nimesikia mbunge wa Nyando juzi akiongea kule Vihiga, wakati Rais Ruto alienda harambee pale ya Divine Church, eti sisi kama Wajaluo tumebaki mayatima, na mayatima hawapeanagi conditions. So aliambia Ruto, "Sisi tuko kwa mkono yako na yatima hapeani conditions." Wala la la la. So yatima tu anyanyaswe kwa sababu yatima hapeanagi conditions? Ah ah. Yatima ako na haki yake, jinsi katiba ya Kenya imepea watu. Chapter 4 of the Constitution of Kenya narrates very clearly about the human rights of the people of Kenya. Actually, one of the longest chapters in the katiba ya Kenya niyo chapter 4, the Bill of Rights of the people of Kenya. So hizi political alignments and realignments wanafanya na objective moja. Objective ni mwananchi. Objective ni mwananchi mpiga kura. Objective ni mwananchi mwenye atagawa mbichi na mbivu. Objective ni mwananchi mwenye ndio nambari 1, mwenye hii taifa ni mwananchi. So sisi kama wananchi, tujue ya kwamba we play a very big role kwa taifa hii la Kenya, making it one nation, one people, one destiny. Tuko na destiny moja kama taifa la Kenya. We have one destiny as the people of Kenya. Na tusijoke na hii destiny inaitwa destiny ya this nation called Kenya. Kuna vizazi vya kesho wanataka changamoto yenye nyinyi tumepitia isiwa affect hao. So hii swala ya borrowing spree kutoka kwa mataifa mengine, the ceiling ya debt yetu iko imesetiwa, lakini Kenya imegonga ceiling. Tuko 11 point something trillion. Hiyo ni madeni jamani, italipwa mpaka lini? Na tukiendelea na hizo madeni, ama kama tuna struggle na hiyo deni, hapa chini kuna watu wanaitwa billionaires. How do you become a billionaire in a nation where watu wake hawana madawa hospitali? Waadhiri wamegoma, wanataka tu 8 billion peke yake, na kuna bilionea tunawaona hata wakifanyiwa interview na wabunge wakitaka kuingia katika vyeo. Tuliona ma CSS juzi wakipigwa msasa na Committee of Parliament na bunge. Kuna kitu inaitwa wealth declaration. Wewe Ojimbi, what's your net worth? Unakuta mtu wako na pesa bwana, yani mtu net worth yake ni 4 billion, 4 billion. Na waadhiri wa vyuo vikuu hapa wanataka tu bilioni 8 jamani. Watoto sahii wamekaa nje eighth week, eh? Juzi nimesikia rais anasema ya kwamba hiyo ni kitu kidogo, CS wa elimu apambane nayo. Ogosi Migosi, anaitwa Migosi nani? Migosi, Mheshimiwa Migosi, waziri wa elimu, rais amewacha hiyo mpira kwa mkono yako, kwa mlango, ebu icheze poa. Waadhiri wa vyuo vikuu warudi shule as early as next week. Atwoli, where are you? Central Organization of Trade Unions of Kenya. Atwoli, una lead labor unions mpaka dunia yote, mpaka Afrika yote. Waadhiri wa vyuo vikuu vya umma vya Kenya wamegoma saa hii wiki ya 8. Atwoli, where are you? Eh? Because why interfere with the future ya watoto wa hii jamhuri kwa sababu ya shilingi bilioni 8 peke yake? Mjua peke yake, kwa sababu ukiandika pesa lazima umalize na the word only, hata ikiwe 100 million only, 20 shillings only. So waadhiri wa vyuo vikuu wakiongozwa pale na anaitwa Wesonga, eh? Akishaweka miwani hapa hivi, eh? Miwani hapa hivi, utaona moto. Amesema hatutingizwi, eh? Na Madam Advocate Nyongesa, umejua ni mwalimu anafunza mambo ya law, eh? Grace Nyongesa, eh? Wamesema ya kwamba no going back to class mpaka hii pesa iwe cleared. Wazazi amelipa hostel per month, mtoto anakula, asomeshwi, eh? Are we okay as a nation? No, we are not. Eh? Tunaongea kuhusu one people, one nation, one destiny. Na one destiny, destiny ya hii taifa ni masomo ya watoto. Wakati tuna interfere na masomo ya watoto, then hatuko kwa destiny of this nation. Tuna pursue destiny zetu yenye sisi ndio tunajua. Waanzilishi wa hii taifa walikuwa wamesema ya kwamba tunapigana na vitu tatu: magonjwa, ujinga, na ya tatu ilikuwa gani ile? Eh? Magonjwa, ujinga, magonjwa, ujinga na umaskini. Eh? So equalizer kufight mambo ya poverty ni elimu. Eh? Mandela alisema hivyo. So wakati waadhiri wamegoma, eh? And this year kumekuwa na migomo mingi sana. Let's hope next year 2026 migomo itakuwa chache, ndiposa watu wapige mahasuli yao, eh? Kila mtu awe kwa nafasi yake. Let's not waste these university students. Let's not waste these university students. Where are Kenyan leaders? Where are Kenyan leaders? Wapi conscience of the society? Church, hatujasikia mumeongea kuhusu migomo ya walimu. Wapi mainstream churches?
Maaskofu wanatoka wanaongea, evangelical churches, Catholic Church, where are you? NCCK, where are you to address this issue of education once and for all? Kama ni kucollapse hizi funds zote mingi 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 mingi, iwe collapse, elimu iwe free. As Kenyans lazima tuamuke, kwa sababu kuna watu wanafaidika na hizi migomo. Ama ni shetani anafaidika na hizi migomo, the mammon of money. Inaweza kuwa wewe ndio unakula taifa na viongozi wa dini wamenyamaza tu. We need to wake up, huh? Wakati a generation is being wasted, we can't keep quiet. Mtu amesomesha mtoto yake primary, shule ya upili, mtoto ameenda university, migomo imeanza. What is this? How do you explain this to a parent? So for us to be a one nation, one people, one destiny, kuna vitu inahusu afya tusicheze nazo, kuna vitu inahusu elimu tusicheze nayo. Haitakikani mtoto akae nje ya classroom hata siku moja. Na unakuta capitation inachelewa kwenda shule, mtoto anakaa nyumbani, hata watoto wengine wamekaa one full month nyumbani kwa sababu principals wamewatuma juu capitation haijaingia shule, eti mzazi lipa yako tukingojea ya government. Government, ukiona Mbadi akisoma budget, budget ya shule iko. So wapi hii pesa huwa inachelewa between treasury na shule na ministry? Nani anacheza nani hapa? Kwa sababu Kenyans wao wanataka vitu iflow. Wakenya hata hawana haja nani anachukua kazi, urais, nani anakuwa mbunge wapi, nani anakuwa gavana. Wacha services iflow. Ndiposa tunaambiwa katika kitabu cha Mungu, Isaiah 60, the future glory of Jerusalem. So the future glory of Kenya. Wacha, ukisoma hiyo 60 na 60 hapo chini, soma tu hiyo chapter yote, ni muhimu sana. Utakuta ya kwamba tunaelezwa ya kwamba the future of Israel, the future of Kenya ni kwa elimu ya watoto yake, ni kwa watu kula na kushiba, na kwa kutibu magonjwa, jamii wawe na afya, jamii iwe na umoja, jamii iwe na amani. So anything going against those tenets, then it is a lot of injustice kwa vizazi vya wakati huu na vizazi vijavyo. So ili tufurahie one people, one people, napenda vile sisi watu wa Nakuru wako. Nakuru is the face of Kenya. Nakuru ndio uso ya Kenya. Hapa utakuta Mgiriama ako na shamba Ngata, Mjaluo ako na shamba Ngata, Mkikuyu ako na shamba Ngata, Masai ako na shamba Ngata, Mkale ako na shamba Ngata. Ukikuja Naka iko na kila mtu, Kiamunyi kila mtu, jamii zote wanaishi hapa Nakuru. So Nakuru is a cosmopolitan county, county of diverse opportunities. That's the motto of Nakuru. So vile motto ya Nakuru inasema, County 032, wacha ichangie one people, one nation, one destiny. Wewe county yenye kuna vurugu, hiyo county mahali kuna vurugu vurugu, mahali kuna magenge magenge, mahali kuna wizi wa mifugo, mahali kuna tu ukosefu wa usalama, ujue ya kwamba nyinyi watu hiyo county mnafanyia taifa lote a lot of injustice. Hii taifa ni nguo moja mzuri sana, ni kama shati, ni kama hii jaketi yangu. So kaunti zote inapatikana kwa hiyo fabric inaitwa Kenya. Wakati kuna mahali ingine watoto hawaendi shule, watoto wa vyuo vikuu hawasomi sahihi. Kuna wakati mwingine unakuta wizi wa mifugo mahali, wakati ingine wizi ya usiku, burglary na mambo chafu chafu kama hiyo. Ukienda government offices zingine, title deed shamba moja inatoka title deed tatu. Unaenda kwingine, wahubiri wanakula kondoo wao in the name of extreme religious practices. Upande hii nyingine unakuta wanasiasa wanachochea watu. Tuna interfere na hii fabric ya society inaitwa Kenya. Na tuna abuse waanzilishi wa hii taifa.
Wenye walipiga wabeberu, walipiga wabeberu, walipiga wabeberu ili tupate uhuru. Sasa tuko na viongozi. Wewe mwenye uko katika nafasi ya kazi katika civil service, how do you offer services to people? How is a private hospital functioning better than a government hospital? Something is wrong somewhere. How does a private school function better than a public school? How comes community development imestop? Tunaona tu mtu mmoja kwa estate, ghorofa moja mrefu, watu wengine wanaishi kwa nyumba ya chini, mabati imegeuka rangi kwa estate. There is a bit of inequality. So hatuwezi kuwa tunaenda tunajiita one people, one nation, one destiny, and there are corruption cases, kuna inequalities, ukosefu wa usawa. That means lazima tu reverse kidogo, ili hii gari yetu ifanyiwe service kidogo, kwa sababu tuko ndani ya gari na kuna gari tile moja inatoa pressure. Kuna wiper moja haifanyi kazi pale mbele, dereva haoni mbele vizuri. Kuna viti haina seat belt, viti inacheza cheza. Kuna gari hii inatoa joto saa ingine, carburetor inatoa, gari inashika joto. Gasket imechomeka. Kuna hii gari, windscreen imecrack crack. Gari haina insurance. Lazima tusimamishe hii gari inaitwa Kenya, tuifanyie ufundi ya kutosha. Turekebishe miguu, turekebishe vioo, tuipake rangi, tutengeneze wiper, injini ibomolewe, itengenezwe tengenezwe vizuri, nozzles itupe mafuta vizuri, isikunywe mafuta mingi, gari tu milango zote iwe functioning, gari tu iwe sawa, iwe starehe. This nation called Kenya, hii gari yetu iwe tu sawa, ndiposa tukienda hii safari inaitwa destiny ya Kenya, tuwe na destiny kweli inatupeleka mahali kwa ukweli. Tusiwe na destiny yenye watu wanalia kwa gari. We ushaona gari yenye abiria wamekuja kwa stage, eh? Abiria wamekuja kwa stage, alafu kila abiria, wakati gari before ianze safari, abiria anatoka, moja ametoa nini, side mirror, ameweka kwa bag yake. Mwingine ameenda kwa pressure ya side ya dereva, amefungua ile nozzle, pressure inatoka, pressure inatoka, anatoa. Mwingine amekuja kwa seat belt, anakatakata seat belt. Mwingine ameenda kwa wiper ile ya mbele akatoa. Mwingine amebomoa nini, taa ya breki. So dereva akikanyaga breki, brake lights haionyeshi nyuma. Mwingine, ukiona abiria wameingia kwa gari, kwanza wanakuwa na kitu inaitwa confidence na dereva. Hata huwa mtu haulizi dereva, "We dereva, umeendesha gari miaka ngapi?" Bora tu ako pale dereva amevaa ile uniform ya dereva. Watu wako na confidence na yeye, wanajua safari wataenda salama. Unaona tu safari ikianza, kila mtu ameweka ma earphone kwa masikio yake. Mwingine pia vijana wameweka ma headphone kama hii yangu, kubwa kubwa kwa masikio yake. Mwingine ametoa gazeti, mzee pale ametoa gazeti. Mwingine ametoa notebook yake, ana make notes zake. Mwingine wanapiga story na neighbor pale. Wengine pia anasikiza tu hiyo wimbo nzuri tu dereva ameweka pale mbele. Watu wako na confidence na dereva, watu wako na confidence na hii sacco, watu wako na confidence na hii gari, watu wako na confidence na vile lami iko, watu wako na confidence na ujasiri, watafika safari salama. Sasa wewe, kwa hii mtazamo wa hii safari yetu, wewe jiulize, kwa hii gari yetu inaitwa Kenya, wewe unaifanyia injustice aina gani? Wewe unajielewa? Labda wewe ni mwananchi wa kawaida vile wanaitwa, eh? Wewe labda ni MCA, wewe labda ni mbunge, wewe labda ni woman representative kama wangu hapa Liza Chelule, rafiki yangu sana. Na nakumbuka tukifunza mambo ya civic education, alianza na very humble beginning, nikikutanisha women leaders, mama alikuwa ananyenyekea pale na alikuwa na hiyo wito ya uongozi. Wewe sasa kama women rep unachangia hii Kenya namna gani?
Wewe kama senator unachangia hii taifa inaitwa Kenya namna gani? Wewe kama governor unachangia hii taifa, hii gari yetu unaichangia hii tufike hii safari safi namna gani? Wewe unayeitwa sasa president unachangia hii safari, umejua wewe ndio uko katika usukani ya kuendesha hii gari inaitwa Kenya. Wewe unatendea hii gari justice aina gani? Wewe uko katika mahakama pale. Hii justice unafanyia hii gari yetu kwa taifa la Kenya, hii gari inaitwa taifa la Kenya. Which justice unaifanyia ndio hii gari ifike salama na watu hawa imeibeba vizuri? Ifike salama. Kwa hiyo docket ya justice, hii gari unaifanyia justice namna gani? Wewe mwenye uko katika bunge yetu ya kitaifa na bunge ya Senate, mko katika chenye tunaita parliament, hii gari inaitwa Kenya. Nyinyi kama wabunge, senators, mnafanyia hii gari justice namna gani? This vehicle called Kenya. Ama wewe, nyinyi ndio mko busy, mumetoa pressure ya mguu ya nyuma. Mumetoa pressure. Pressure ya miguu ya gari haijakuwa balance. Engine haifanyi kazi vizuri. Wiper moja mumeenda nayo. Sijudge mtu, mi nasema tu wewe kama Mkenya unachangia kivipi hii gari inaitwa taifa la Kenya? Wewe unafanya kazi katika parastatal. How do you changia hii gari inaitwa taifa la Kenya ndio ifike salama salmin, ikidrop au abiria, ipange tena irudishe, ipange tena irudishe, ndio watu wa mafuta wapate justice yao, wafanyikazi wa mafuta wapate mafuta, abiria wanunue mavitu kwa gari wakule kule wakienda, abiria wanaenda kazi, walipie watoto school fee, walipie watoto school fee, walipe kodi ya nyumba, wajenge maploti zao, wajenge maboma zao, wasomeshe watoto, watu wapige sherehe kidogo jioni, kwa sababu baada ya dhiki ni faraja, sio? Wameenda kazi, watu wachangie development ya nchi yao kwa njia nzuri. Wewe jiulize, you have one ID. Each and every one of us Kenyans, we have one ID. And that means each and every Kenya, kwa development ya hii taifa, all of us are important. Kila mmoja yetu tuna matter. Ndiposa katika hustle yetu, tunajiuliza tu siku ya leo, katika hustle yako ya kila siku, wewe unafanyia justice Kenya namna gani? Ama wewe ndio wale wanakwepa kulipa ushuru? Nyinyi ndio mna operate zile businesses inaitwa black market. Wewe mwenye unachangia kivipi? Pesa imesanywa na KRA, government imepewa pesa ifanyie kazi, counties wametumiwa pesa watumie kwa service delivery na maendeleo. Pesa mnachangia kivipi hii maendeleo, hii gari ya Kenya ifike salama? Ama pesa ikifika kwa mkono yako wewe mwenye uko katika position of authority, tunakula pesa? Si tunafanyia Kenya injustice? So the Kenya we desire ni Kenya yenye kila mtu, kila moja yetu achangie, kila moja yetu achangie. Kenya yenye kila mtoto anajali mtoto mwingine. Where wewe ni kiongozi, ukiwa Turkana, ukiwa Marakwet, ukiwa Mombasa, ukiwa Nairobi, ukiwa Nyeri, haijalishi mtoto ya Kenya amezaliwa wapi. Ako covered na masuala ya policies na atasoma from nursery to university. Hakuna stage mahali mtoto atakwama. Tutoe hii kitu inaitwa kupiga magoti kwa wanasiasa. Hii mambo eti watu wanaenda kuomba mabursary kwa ofisi ya sijui MCA, kwa ofisi ya mbunge, kwa ofisi sijui ya nani. Let's shape up policies. Policies iseme ya kwamba mtoto akizaliwa tu hivi aingie shule mpaka university atasoma free na ni compulsory. Ndiposa tuwe na wasomi katika taifa wenye hawa struggle. Why do we create these gaps yenye lazima mtu ajaze form, apeleke sijui ofisi gani, eti hujaleta hii form, hujafanya gani? Why do we enslave Kenyans? Leaders. Leaders, leaders, leaders. Wakenya tuamuke. There is a lot of injustice kwa hii gari inaitwa Kenya. Especially kwa policy hapa. Policy inanyanyasa wananchi. There are policies that are not friendly.
Why do you put money kwa mkono ya MCA, mkono ya governor, mkono ya mbunge, mkono ya senator, mkono sijui ya nani? Pesa hizi zote si ziwe collapsed, iwe kwa basket moja? Wapi policy shapers? Wapi wabunge wenye wata think proactively? 70 years sasa tunaingia tangu Kenya ipate uhuru, wahadhiri wa vyuo vikuu, watoto bado hawasomeshwi, capitation kwa shule bado inacheleweshwa, vituko sana, a lot of things that are not working well. Sio ati pesa hakuna, pesa iko na inakuwa misused. So ili tuwe na the Kenya we desire, kuna mambo mingi sana lazima turekebishe. Kama ni katiba iletwe, tupige msasa tena, turekebishe mambo fulani, ifanywe hivyo. Wauguzi wasigome, wahadhiri wa vyuo vikuu wasigome. Kuna hata professions zingine wazazi wanaanza kuogopa watoto wao wa specialize kwa hizo specializations kwa sababu iko na migomo sana. Kuna sectors iko na migomo, migomo, migomo. Na umejua one enjoyment of work is that you should work without break. Si ati wakati ingine umegoma, wakati ingine unafanya kazi, kila saa ni kutishana tishana. It is okay because pia these duty bearers pia wasipowekwa na hii mambo tunaita trade ama labor engagements, labor relations, wengine wanalala kwa kazi. Ndiposa nilikuwa nauliza, where is Atwoli? Na hii migomo zote inaendelea Kenya. Atwoli, talk with that authority huwa anaongea nayo kwa hizi migomo ya wahadhiri, kwa hii migomo ingine. I know kuna, as a union, kuna vitu maybe you don't cover. But I think as a trade union, you cover every worker. You cover every worker. So the Kenya we desire is one where every child from Turkana to Mombasa dreams freely of achieving fully their potential. A Kenya where leadership means service, not privilege. Si eti uongozi yenye wananchi wanaenda kupiga magoti kwa kiongozi. Jamani, jamani, jamani. Kenya tunayotaka. Kenya tunayotaka. Kenya tunayotaka, Kenya whereby Kenya yenye iko na sifa tu zake, Kenya yenye iko tu na sifa zake. Mtoto ukizaliwa Turkana, ukizaliwa wapi, wewe unajua ya kwamba wewe ni Mkenya na mambo yako itaenda sawa pale. Tunataka Kenya ile kiongozi haabudiwi, kiongozi haabudiwi. Uongozi ina mean mambo ya maendeleo, mambo ya service delivery, si mambo ya kupigia, si privilege ya kunyanyasa wananchi. By the way, umejua ukinyanyasa wananchi, Mungu yuko. Wacha watu wakuombee maombi safi safi. Unajua hii mdomo ya watu inakubariki na hii mdomo ya watu pia inafanya mambo ingine yenye sitaki kusema hapa. So wacha midomo ya watu, wacha midomo ya wananchi. Hao we MCA, hao wananchi walikuelect, hii midomo yao watumie kukubariki, wakuambie asante, asante, ujae na asante mpaka ushindwe ufanyie nini. Hizo zote Mungu anafungua tu milango. Malaika saa hiyo wanafanya mabawa hivi, wanasema, "Ojimbi tick, Ojimbi ako sawa, Ojimbi ako sawa, Ojimbi ako sawa." Na kama wananchi wanatoa machozi, wamama wanatoa machozi, unawanyanyasa, wanalia. Hiyo jambo si nzuri sana. Wazee wananyang'anywa mashamba zao. Watoto hawapei haki zao. There's a lot of inequality in the nation. Wachache wako na mali, wengi wanateseka. Hizo inequalities hapana, tutoe kama taifa. Waanzilishi wa hii taifa, they didn't envisage such a nation. Hao wali envisage a nation, vile katiba yetu inasema, a Kenya where every child from Turkana to Mombasa dreams freely and achieves fully, potentially vile mtoto anaweza. A Kenya where leadership means service, not privilege. Where justice walks hand in hand with peace. Umejua ni justice and peace. Haki ndio inatangulia, alafu amani inakuja tu automatically. Don't pursue mambo ya amani na hakuna haki. Haki ndio hutangulia amani. Haki, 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 haki. We kuwa tu mtu wa haki. We Mkenya unanitazama, kuwa tu mtu wa haki. We tenda haki. Amani itakufuata. Amani tu itakufuata.
Kenya yenye diversity, yani utofauti yetu kijamii ndio nguvu yetu. Utofauti yetu ya kijamii iwe nguvu yetu. Utofauti yetu ya kijamii isitugawe. Tutataka Kenya, the Kenya we desire. A Kenya that feeds its people. Kenya yenye inalisha watu wake. Sio chakula peke yake, lakini hata na opportunities za nafasi za kazi. Ukishalisha watu chakula ya tumbo, lisha watu opportunities yenye imetokea ya kibiashara, ya kazi, opportunities ni nyingi. Tunataka Kenya, the Kenya we desire, a Kenya where innovation thrives. Ubunifu inapewa nafasi ya mbele, vijana wakibuni vitu, Wakenya wakibuni vitu, wanatafutiwa soko katika mataifa ya nje. Watu wa jua kali wakiunda hizo mapans, wakiunda hizo mowers, wakiunda hizo maposho mill, wakiunda hizo ma hay cutters, wakiunda hizo maize threshers, wakiunda hizo mafridge. Wakenya wanaunda kila kitu sahihi, original from Kenya. Jua kali iko Kenya hapa, imeiva sana. So Kenya yenye kila mtu, we desire Kenya where there's food, kuna opportunities, innovation ina thrive katika villages, katika our cities. Wakati unakuta kwa mtu akibuni kitu, Kenya yenye mtu akitokea na innovation aibiwi. Tunaishi katika taifa yenye mtu anatokea tu na idea hivi, inaibwa. Cases nyingi, hata wahadhiri wa vyuo vikuu wameiba thesis ya watoto, kwa sababu thesis imeiva, project imeiva, ana publish mbele ya mtoto, inatangulia. Tunataka Kenya ya haki, na tunasema ya kwamba haki ikitangulia, amani si kitu ya kutafuta, amani itakuwa. Where there is justice, there is peace automatically. Tutakuwa tunatafuta sana amani, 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 wakati sisi si watu wa haki. So tukiwa watu wa haki, amani itakuja automatically, iwe at village level, iwe kwa manyumba yetu. Wewe mzee, usinyanyase watu hiyo nyumba, pea watu haki yao. Mzee apewe haki yake, wamama wapewe haki zao, watoto wapewe haki zao. Wewe katika nafasi zako za kazi, give justice to people, then peace will prevail like a peace ita flow like a river. Let justice flow like a stream, then peace will flow like a river. Tuna desire Kenya where youth are not job seekers but job creators. We desire Kenya that believes in itself. Wewe mwenye unaenda unaiba siri ya Kenya kwa taifa nyingine, in the name of religion, in the name of business, in the name of what? You are not patriotic. We want a Kenya that believes in itself. A Kenya that works for all. Sio Kenya yenye eti rais akitoka kwenu nyinyi ndio mnapata maendeleo. Eti gavana akiwa kabila yenu nyinyi ndio mnapata maendeleo na opportunities na makazi. Hapana, we desire a Kenya that works for all. A Kenya we build together so that tuwe na nation inaitwa one people, one nation, one destiny. Tukifanya hivyo, we shall truly have a Kenya we desire. Kenya we desire. Wacha tupate wimbo yake Kakai Kilonzo, Kenya nchi yangu.
Wimbo ninaimba, oh, siyo wimbo, ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu, oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana, oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Akili zangu, nguvu zangu, oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu.
Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini, oh, sisi zote binadamu. Matajiri masikini, oh, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Mhalifu twakujua, mhalifu twakuona tu. Mhalifu twakujua, mhalifu twakuona tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Safi balozi, Kenya yenye iko na political vision, Kenya yenye iko na economic development, Kenya iko na social cohesion and national unity, Kenya iko na education and empowerment, Kenya iko na environmental sustainability, Kenya iko na role of citizens inakuwa recognized ndani, mambo ya active participation, patriotism, hii mambo ya uzalendo, ethics and values iko ndani. Watu ni watu wa ukweli, Watu honest, watu hardworking, watu wenye wako na heshima na nidhamu, wenye wako na umoja, umoja kama guiding principles, ha? Kila mtu anaamuka asubuhi kwenda kujenga taifa, na akijenga taifa, ujenzi wake inaonekana. Si eti kuna vilio, maheadline ya magazeti isiwe vitu ya kushtuashtua watu, eti viongozi wamefanya vituko. Mambo ya uongozi, tuone pale active participation ya watu kwa uongozi, kwa mambo ya governance, mambo ya community development pale. Kenya yenye kila mtu, mazingira yametunzwa, si eti viongozi wanaenda huko wanafanya logging kwa misitu na wananchi wamezuiliwa. Nimeona at one time hata kuna mkubwa mmoja alijenga a sawmill inside the forest yawa, ndani ya forest ndani. So mambo, tuheshimu mambo ya mazingira jamani. Ili hii kitu inaitwa Mother Nature isitukule. Mother Nature is very unforgiving. Mito zitaanza kufurika ile mbaya mbaya, mvua inaanza kukosa, seasons inakuwa unpredictable. Dalili ya kwamba Mungu ametubariki ni kwamba Mungu analeta mvua yake, mvua kidogo yenye anajua itatunza wanyama, itatunza watu, itatunza miti, itatunza watu wake vizuri, si mvua ya kuua. So tuchunge mazingira. Tuchunge wanyama yetu wa pori. Wenye mumeenda mumevamia wanyama wa pori, mnakula mpaka wanyama wa pori huko. Samaki iko hapa nje ya kutosha. Watu wakule fish. Watu bwana, mpambane na ng'ombe iko imejaa hapa. Watu mpambane na mbuzi na kondoo. Watu watoke huko kwa porini, wacheneni na nini, na ndovu. Wacheni na ndovu. Na wanyama wenye wamekuwa preserved huko kwa national park. We mwananchi unaenda kufanya nini huko? Mahali tu preserve water sources zetu. Tuchunge maji zetu. Tuangalie mambo ya renewable energy. Tuangalie na tuzitumie tukijali kesho pia kuna vijukuu na vitukuu tutawazaa, tutawaachia nini? Usijiangalie tu wewe uko katika nafasi ya uongozi, unaishi leo, unakula kumaliza. Hapana. Kenya yenye wamama wapewe nafasi ya uongozi, innovations ziheshimiwe, mentorship ziwe mingi, watu wafunze vitu. Hii mambo ya wivu, tu uko na mishumaa. By the way, mshumaa yako itawasha kali sana kama ukiwashia Ojimbi, uwashie Ogolla pale, uwashie Mbulo pale, uwashie mtu mwingine pale. Washa mishumaa za watu, alafu utakuta hiyo area yote iko na light mingi than ukipambana na mishumaa peke yako. Kama wewe ni mwalimu, somesha na roho yako yote. We ni daktari, tibu na roho yako yote. We ni dereva, endesha hiyo gari na style zako zote na ukiheshimu sheria za barabara. Wewe ni social worker, hudumia jamii, form groups, saidia wasiojiweza katika jamii. Wewe ni profesa pale, fanya research. Research tumelala katika taifa la Kenya. Research ni mingi inatakana tufanye. Shida ni mingi. So kila mtu tuangalie area zetu. Elimu, tufunze zile relevant curriculums. Tusichange change tu education system, hii wiki ni hivi, next week ni hivi. Tu settle on policy, tuifanyie research kabisa. Kitambi letu kwa watu tumeifanyia research, tumecompare notes kabisa, policy yenye itasaidia wananchi. Especially kwa education hapa, tukiangalia pia changamoto ya nyakati hizi ama modern challenges, watu wafunzwe mambo ya skill development, skill development na creativity. Kenya yenye kuna umoja na uwiano, social cohesion na national unity. Tu celebrate mila zetu. Mila zetu, zile mila inajenga uwiano, tuzicelebrate. Mila yenye ina promote national identity tuzipromote. Watu wasisitize mambo ya haki na amani. Rights iheshimiwe, justice iheshimiwe, alafu mambo ya amani itafuata tu mzuri. Tu address hizi masuala ya ukabila, ubaguzi, mambo ya ukosefu wa usawa, tuangalie, tutoetoe huko ndani, tupromote. Wakati kuna jambo inatuletea changamoto, hebu tuangalie mambo ya uwiano kwanza na mambo ya dialogue, kupatanisha watu. Tuangalie mambo ya kisiasa, Kisiasa, tuangalie mambo ya uongozi bora na kuwajibika, mambo ya uwazi katika uongozi na kutumia fedha ya wananchi vizuri, mambo ya wananchi wanachangia vipi, mambo ya yani governance ya kwao. Msichange will ya watu. Wananchi kama wanataka Mr. X, Mr. X awin kiti apewe. Hii mambo ya taasisi kuchezea chezea outcome ya uchaguzi, tuachane na hiyo kitu. Tuachane na hiyo kitu. Tuwe na fair representation ya vijana, ya wamama na ile marginalized communities na citizens katika taifa, citizens, to strengthen devolution na local governance. Tukifanya hizo zote, then we shall have a nation yenye inamcha Mungu, taifa yenye ina, na tutaendelea kwa haraka sana mpaka mataifa mengine watashangaa Kenya ilifikaje hapa. Let's just do the things that the Kenya we desire needs to be done ili tufikie the Kenya we desire. Balozi, umenipea company tangu saa 4 asubuhi, ninakuenzi sana mpaka hapo kesho. Mimi ni Ojimbi John, katika Hustle Yetu mpaka hapo kesho, uwe na siku nzuri. Ninakuacha kwa mikono ya Team News wakitoka James Bula ataingia na vibe zetu mpaka saa 10, alafu Eli Sana Mjeri ataingia na drive yetu mpaka saa 2 usiku, alafu atawachia kiongozi Ogola Mjomba mpaka saa 6 usiku. Ndiposa tunasema katika hii station yetu ni wewe na mimi daima. Chapa janta, chapa job, usikose, usiregee, na zote 9, 10 ni kwamba kuja tufanya biashara pia na wewe, ili ukiendelea, tumeendelea. Kuna nambari zetu zinapitia hapo chini ya screen ya biashara pale, 0720 008700 ama 0734 96 80 10. Tufanye biashara pamoja. Tunapatikana katika mitandao zote za kijamii at Radio Yetu, Radio Yetu, Radio Yetu, Radio Yetu. Thank you very much. Ikiwa ni tarehe 11, no, tarehe 4 mwezi ni wa 11 mwaka wa 2025. Keep it 89.2 FM. Yondo Sister Mokote anatufungia awamu.
Ana Luboloko, Sera Malanda, Clément Mambo. Bamuveza kotoyo, kotoyo, boyoka kaka.
Bato ya mokili motema mabe o. Bato ya mokili motema mabe. Lelo nga na pasi ye, moko te, moko te o, moko te. Aya kotala.
Balozi Gilsa Kemunto, DJ Sejo, Gladys Njue, Baba Brayo kutoka Baruti, Harun Masika na Mayana Lwanga, Lwanga Charles, wote ninawagotea. Mumenipea company tangu saa 4 kamili.